Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwanza Azam hauwezi kuwapima kwa ile mechi ya Kitayosce, mnacheza na watu wamepungua, huwezi kusema tu ubora wa Azam uko vipi. Nafikiri tuwapime Azam katika mechi zinazofuatia. Mnakumbuka mlikuja tukaongea kuhusiana na mambo ya Simba Day na wiki ya wananchi. Nikamwambia ni vigumu sana kuzipima timu za Tanzania zinapocheza na timu za ugeni. Vizuri kuzipima zinapocheza na timu za Tanzania zenyewe. Nafikiri mliona kilichotokea kwenye ngao ya jamii. Mambo yalikuwa tofauti na watu walikuwa wanaona. Na hata yale mapungufu wa baadhi ya timu sasa yameonekana kwamba kweli kuna sehemu bado hapajakaa vizuri. Timu za Tanzania zinapokutana zenyewe kwa zenyewe mambo yanakuwa ni tofauti. Azam tutawapima wakianza kucheza mechi zinazofuatia. Lakini Fei kwake ni jambo zuri sana kwa sababu unajua match fitness kwake bado ni shida na haiwezi kukaa vizuri ndani ya siku mbili tatu. Fei hawezi kuwa ule Fei wa Yanga baada ya mechi tatu nne, bado atahitaji kucheza tena na tena. Sasa bahati hiyo ameipata, amefunga hat-trick ya kwanza nafikiri ya haraka zaidi kwenye records zinavyoonyesha kwa mpira wa Tanzania. Ni jambo zuri kwake ambao maana yake itampa morali zaidi ya kufanya vizuri zaidi. Na mimi ninaamini Fei ni mchezaji mzuri, haina mjadala. Mimi ninaamini kabisa ana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri. Na Azam kwa sababu wana timu nzuri, tunaamini hata kama itakwenda inarekebisha mambo mpaka itakapokaa vizuri, maana yake ataendelea kuwa msaada, kwa sababu hata ukiangalia mabao aliyoyafunga, naweza kusema kwamba ameyafunga mabao mazuri. Lakini bao la Magoli nimeliona, ilikuwa ni free header ambayo alimtoroka beki akaenda akapiga kichwa kizuri sana. Magoli ana uzoefu, amecheza hapa ndani, amecheza timu kubwa kama Simba, amecheza timu tofauti tofauti, lakini amecheza nje ya Tanzania na pia akafanya vizuri. Kwa hiyo ninaamini kabisa ni kati ya washambuliaji ambao kama atakuwa consistently atafanya vizuri. Na mimi hapa nataka nizungumzie ule ushindani wa wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa katika kufunga. Msimu uliopita tuliona ni wageni tu ndio walitawala zaidi, hata mwisho waliokuja kuchuana walikuwa ni wageni tu, mmoja kutoka Burundi na mmoja kutoka Kongo. Kongo na Burundi wanatushinda sisi. Kwa nini wanatushinda sisi? Ni jirani zetu. Sisi hata kwa ubora wa viwanja, kwa ubora wa kila kitu tunawazidi sisi. Kwa nini na sisi tusifanye vizuri zaidi? Kwa hiyo iwe changamoto kwa wazawa kwamba msimu uliopita wageni walitawala. Sisemi wawakate viatu au sisemi sijui wafanye vipi, nasema
Maana Skudu enka hajapona.
Nafikiri ilikuwa ni bahati mbaya kimchezo tu, kwa sababu pia mtu kama Sospeter Bajana anavyocheza, unajua ni a hard player. Ni mchezaji yule ambaye anacheza tough, hataki ni yuko hivyo yani. Kwa hiyo ingewezekana kama sio Skudu akamuumiza mchezaji mwingine, na saa zingine nafikiri tena anabadilika na yeye. Unajua wakati mwingine pia ukimuumiza mchezaji mwenzako akakaa nje kama vile si jambo zuri, si ndio? Na naamini hakuwa amefanya kwa makusudi, ilikuwa ni bahati mbaya, lakini tuamini hivyo. Kwa hiyo bado kuna ule ushindani wa wazao na kila sababu na wenyewe ya kuonyesha kama hivyo wameanza, mfano Fei mechi moja mabao matatu, basi aende anaongeza mawili moja, tuone anafikisha mabao 20 au zaidi. Ili mimi natamani kuona wachezaji wazawa pia na wao wakiibuka katika zile statistics, ukiambiwa ni nini bora unampata mchezaji mzawa, sio mtoa assist bora Chama, sijui mfungaji bora Saido na Mayele, sijui nani nani, kipa bora Diarra.
Kipa bora beki bora Inonga, vipi safari
Bana wazalendo wako wapi bana? Lakini safari hii amejitahidi Dickson Job, si ndio? Kwa hiyo nataka tuwe na wengi wengi na sisi hivyo.
Na nimeona hata Nondo alikuwa beki bora kwenye ngao ya jamii, si ndio?
Amekuwa bora. Na mimi nataka sana kiasi kuwakumbusha kuhusu Bakari. Kila mara narudia, najua na wauzi, lakini na mimi wakati mwingine nafurahi sana kuwaudhi. Kwa sababu Nondo, Kibu mimi mfano, hebu tuseme ukweli.
Nondo wengine na Kibu wako sana.
Kibu toka tulivyomsema mfululizo, alibadilika kubadilika.
Alibadilika pakubwa.
Tunamsaidia Kibu kwa kumwambia ukweli, sio kwa kumsifia unafiki. Kama nyinyi mnataka watu wasifiwe unafiki, basi sio mbaya tugawanyike. Wanaopenda kuzungumza unafiki nafikiri wawe wengi, tunaozungumza ukweli tuwe wachache, lakini sisi tutauendesha mpira kwa kusema ukweli. Kibu alikuwa na boronga, tukamsema akabadilika, tumeona. Lakini Mwamnyeto kipindi kile mnamsema, nilikuwa nasema mnamuonea kwa sababu huyu alikuwa na matatizo kama mwanadamu. Mpira pia vitu vya kichwani vikiwa havijakaa vizuri, mpira hauwezi kuchezeka. Watu kipindi kile walipaswa kumuonea huruma na kumpa pole kupata msiba ambao ulikuwa ni mzito, lakini watu bado wakaendelea kumsema vibaya, kumsema vibaya. Lakini naamini naweza nikasema amekwiva. Kwa sababu gani nasema amekwiva? Kwa sababu ameweza kuvumilia ile hali, amevumilia ile pressure, amerudi kwenye kiwango chake. Leo Mwamnyeto ni tegemeo Yanga, lakini ni tegemeo timu yetu ya taifa, na huu ni mzalendo na tunapaswa kumuunga mkono.
Singida Fountain Gate kesho wanaanza mashindano ya kimataifa, wanacheza dhidi ya JKU, lakini Jumapili Young Africans wao watairusha karata yao ya kwanza.
Dhidi ya JKU.
Singida. Young Africans wao karata yao ya kwanza wanaenda kuicheza dhidi ya Asas kutokea kule Djibouti. Michezo yote miwili itachezwa Dar es Salaam. Wataanzia ugenini pia watamalizia nyumbani, lakini kwa Dar es Salaam. Lakini story nyingine, Yanga wako mbioni kuachana na Konkoni kuweza kumsajili Makabi Lilepo. Yanga ni mapema sana ama ni pressure ya ngao ndio maana sasa wanaamua kuingia vitani kwenda kutafuta mshambuliaji baada ya kelele nyingi?
Wamemwambia kweli wanaachana naye?
Ndio story ambazo zinazoendelea sasa hivi.
Oh, sasa Konkoni ya kung'ara ile mechi, si ndio? Sijui, lakini mimi hebu tuache tuone kama itakuwa ni kweli. Kwa Makabi lazima atakuwa ni best kuliko Konkoni. Lakini Konkoni nimeona anacheza timu ya taifa ya Ghana. Mpaka kupata nafasi timu ya taifa ya Ghana maana yake ana kitu, huenda kitu hakijaanza kutokea, labda wamekuwa na haraka sana. Shida hizi timu pia zina pressure kubwa. Usipokuwa kiongozi ambaye anaweza kuivumilia ile pressure inaweza kukushinda. Lakini hebu tuache tuone kama kweli Yanga wanataka kufanya hivyo au ni habari za usajili peke yake. Kingine umeuliza kuhusiana na
mashindano ya kimataifa, Yanga anaenda kucheza dhidi ya Asas.
Tuna bahati sana. Timu zetu za Tanzania zina bahati kwa sababu umesema JKU ya wapi?
Zanzibar.
Singida wakishindwa JKU ikawatoa, si ndio? Wewe utafikiriaje katika hali ya kawaida? Tufanye kama mazungumzo hivi. Pakubwa, kwa sababu kiukweli sisi ligi yetu iko juu, ushindani uko juu. Kama umeshika top 4 ya Tanzania, manake wewe hutakiwi kushindwa na timu kutoka kama maeneo haya kama sijui Zanzibar na wapi na wapi. Haiwezekani. Aya, tunatoka hapo unakutana na timu kutoka Djibouti. Timu kutoka Djibouti inawezaje kuitoa Yanga? Hata kama kweli mnasema mpira unadunda, inawezaje kuitoa timu kama Yanga? Haiwezekani. Yaani Yanga kama itatolewa na timu kutoka Djibouti, tutasema kocha afukuzwe, viongozi wajiuzuru, kwa sababu sisemi ninawadharau Wajibuti kwenye kucheza mpira wanacheza, lakini kwa level ya Yanga hii ni level nyingine. Mimi ninaamini Yanga wawe serious kama ambavyo unakumbuka kipindi chetu tuliwashauri wakawa serious na Zalani, si ndio? Na kweli hawakuwafanyia utani, nafikiri jumla waliogonga bao 9 kwa mechi zote mbili. Kwa hiyo hata hao kama ikiwezekana wenyewe wagonge bao nyingi, iwe sehemu pia ya maandalizi ya michuano inayokuja, kwamba hatua ya inayokuja ya Champions League, lakini iwe sehemu ya maandalizi pia ya ligi kuu ambao wanakwenda kuianza. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana, lakini moja wasiwadharau. Lakini timu zetu za Tanzania zimepata bahati ya kuanza na timu ambazo tunaamini tunaweza kufanya vizuri.
Hii kwamba hakuna shirikisho, ukifungwa utatakiwa kuondoka, inaongeza pressure kwa namna moja ama yote, ama timu zetu zinatakiwa kujifunza hapo.
Kwanza timu nyingi hazinaga ile, unapokuwa kwenye Champions League uko na malengo bana, bora niende shirikisho. Na ndio maana umeona timu nyingi zikienda shirikisho baada ya kutoka Champions League wasa kama wanaona aibu hivi, kwa sababu yanakuwa sio malengo yao. Na hiyo kutoa hamna shirikisho, mimi kwangu naona bora tu, ili na timu zetu za shirikisho na zenyewe zipambane. Kwa hiyo kilichotokea mimi nafikiri ni sawa tu. Pressure haiwezi kaongezeka, ingawa itaongeza determination kwenye hizi club zetu. Unajua kwa nini? Kila mmoja atataka kuhakikisha asije akatoka kwenye mashindano, kwa sababu hakuna alternative baada ya kushindwa. Kwa hiyo tuombe dua timu zetu zifanye vizuri. Na mimi huwa naamini kwamba timu zimejiandaa vizuri, lakini kwenye hatua hii ambayo wameanza nao Yanga, mimi naona ni hatua ambayo haipaswi kuzipa pressure timu za Tanzania, badala yake kuzifanya ziwe makini zaidi kuhakikisha zinavuka ili kwenda kwenye hatua ambayo sasa tutaanza kuangalia kwamba nini kitafanyika, kwa sababu hatua inayokuja haitakuwa nyepesi kama hii ya mwanzo.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.